Kwingineko, viongozi wa kisiasa walimiminika katika kaunti ya Bomet kwa ibada ya wafu ya aliyekuwa gavana Joyce Laboso. Rais Uhuru Keyatta, naibu wake William Ruto na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga walikuwa miongoni mwa waombolezaji waliokuwa katika uwanja wa Green Stadium kwa ibada hiyo ya pili. Kama anavyotuarifu Chemutai Goin, viongozi hao walimuenzi marehemu huku wakiahidi kushirikiana kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Kwa siku ya pili, ibada ya wafu ya mwendazake gavana wa Bomet Daktari Joyce Laboso ilifanyika, mara hii ikiandaliwa katika kaunti ya Bomet. Mmoja baada ya mwingine waliozungumza walimmiminia sifa Laboso, wakisema ataendelea kukumbukwa kwa kazi yake nzuri.
Joyce had put Bomet on the right track in terms of development.
Under the stewardship of Dr. Joyce Laboso, Bomet County for the first time experienced tremendous peace and tranquility.
Wanasiasa walichukua fursa hii kuzungumzia masuala kadhaa, haswa kuhusu kutokuwepo kwa umoja miongoni mwao.
You were brought together by the people of Kenya. It is only the people of Kenya who will part you, not your differences, not your tensions, not the challenges even of government.
And we want the leaders here, and they are here today. Please be united. Let us take this country forward as one nation.
Can we say today we bury the hatchet when Joyce is lying here, and we go back to the first love and demonstrate the unity that we had when we started the word Tuko Pamoja, so that we can demonstrate that relationship going forward?
Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale akiwataka wanasiasa kusitisha siasa zinazoendelea kushuhudiwa, akidai zinachangia mzozo katika chama cha Jubilee.
The problem we are facing in Jubilee and in the country together is the politics and the politicians.
We could be in different political formations, but we remain friends and we remain Kenyans.
Naibu Gavana Hillary Barchok anayetarajiwa kukula kiapo cha gavana wiki ijayo akihimizwa kumteua mwanamke kama naibu wake. Laboso atazikwa hapo kesho huko Fort Ternan, kaunti ya Kisumu. Viongozi sasa wakihimizwa kufuata nyayo za mwendazake, kudumisha amani na kutumia nguvu zao katika ujenzi wa taifa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Bomet.